Kuna yule kijana tuliona kazi yake kwa muda mchache, anaitwa Daktari Fred Okengo Matiang'i.
Fred
Kazi alifanya ndio inafanya tunamkumbuka. Punga power.
Power.
Hatumkumbuki kwa sababu ya sura, hatumkumbuki kwa sababu ya urefu, hatumkumbuki kwa sababu ya ukabila. Hapana. Kenya saa hii imemisi kazi yake. Punga power.
Power.
Kenya tumemisi huduma ya Fred Okengo Matiang'i, ndio maana tukamuita Punga power. Matiang'i alikuwa kazi huko Amerika, sio kazi kidogo, ni kazi kubwa. Punga power. Alikuwa kazi ya World Bank, ofisi yake ilikuwa Amerika, yaani ofisi yake mlango wake na ya rais ya Amerika inafesani hivi, ime face together. Sasa akiamuka anawasalamia rais ya habari ya rais. Rais akiamuka anasema Mkenya, Afrika, anamwambia juu ya Kenya. Punga power. Tumemwambia wachana na kazi ya Amerika, wachana na kazi ya dunia mzima. Hakuna haja utoke Kenya uache tukiteseka uende kusaidia dunia. So kuja nyumbani kwanza. Punga power. Ndio maana tumeita Daktari Fred Okengo Matiang'i akuje. Ile kazi alitufanyia tukaona, ile wasungu waliona wakamuita huko Amerika, akuje aifanye hapa. Punga power.
Power.
Punga power. Nakumbuka Fred Matiang'i, siwezi kosa kusema, na nikisema nimesema. Punga power. Alipewa ICT, akatutoa analog kwenda wapi?
Digital.
Tukaona. Punga power.
Power.
Akapewa education wakati ilikuwa imekufa. Punga power.
Power.
Akaifufua. Kweli rongo?
Kweli.
Akapewa security wakati ilikuwa imekufa, akaifufua. Punga power. Saa hii Kenya imekufa. Punga power. Imesimia, iko karibu kukufa. Before ikufe tumemuita akuja fanya nini? Aifufue. Punga power. Asante kwa nafasi.